Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninataka niongee na mtu mmoja ambaye kuna vita inaendelea, na Bwana akanionyesha kwamba yupo mtu ambaye vita inaendelea ndani yako. Una mawazo, una msongo wa mawazo, kuna mambo yanakuja, unaona yamekuwa ni mengi hadi unaona kama kuna pressure inataka ije, lakini Bwana amenituma niseme na wewe kwa neno hili. Maandiko yanasema katika Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Hilo ni neno ambalo linaachiliwa katikati ya vita yako, ya kwamba watapigana nawe kwa njia wewe yote, lakini hawatashinda. Hiyo hali inayoendelea ndani yako itajaribu kupigana na wewe, lakini haitashinda. Na neno hili ni uponyaji kwako, ya kwamba dhoruba iliyokushikilia inaenda kukuachia wakati huu. Hiyo vita inayopiganwa na wewe haitashinda. Nataka niende nikaombe kwa ajili yako sasa hivi. Wewe ambaye ulikuwa unajisikia msongo wa mawazo, unajisikia kuumwa, unajisikia pressure, unaona kuna hali fulani kama ya msongo wa mawazo, ninaona kama kuna kitu, unaona kama kinakugubika ambako unashindwa kuwa na self control, unashindwa kujicontrol mwenyewe. Ni kama hisia fulani zinakuja, kama hali fulani inakuja inataka ifunike mawazo yako. Kuna hali unaipitia inataka kama ikugubike, unaona kama vazi la uharibifu inataka kama likugubike. Hiyo ni kitu kinachoshindana na wewe na hakitashinda kwa jina la Yesu. Nataka niende nikaombe sasa, na nitakapoomba utashangaa jambo hilo linakuachia. Iwe ni hali fulani, iwe ni msongo wa mawazo, hilo ni jambo fulani linaenda kukuachia wakati huu katika jina la Yesu. Na nataka mtu mmoja utashuhudia ni nini Bwana ametenda, ni nini Bwana ametenda, lakini hiyo hali inaenda kukuachia sasa hivi. Hivi ninavyoongea utaenda kupokea uponyaji. Hiyo hali inaenda kukuachia. Mapito yapo mengi sana, yanasimama kama vita. Yapo mapito ambayo Mungu anataka tumgeukie yeye, lakini yapo mapito ambayo adui anaachilia kama mabomu. Sasa yale ambayo adui anaachilia kama mabomu kwa ajili ya maisha yako yananyamazishwa wakati huu. Watashindana lakini hawatashinda. Utashindana na vitu vinavyokuja mbele yako, lakini kwa uhakika wake Bwana anaenda kukushindia, kwa sababu ya wewe kushinda, maana Bwana yupo pamoja nawe. Anasema maana Bwana yupo pamoja nawe ili akuokoe. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno la wakati ulioamriwa ulioliachilia katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 19, nao ukasema watapigana nawe lakini hawatashinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili akuokoe. Ni neno lililoliachilia kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu, nami natangaza katika jina la Yesu ushindi katika damu yako. Roho Bwana, natangaza ushindi katika jina la Yesu. Kila kilichomzunguka mtoto wako huyu kikapate kumwachia sasa katika jina la Yesu. Uharibifu uliomzunguka mtoto wako huyu ukapate kumwachilia sasa katika jina la Yesu. Hali mbaya, msongo wa mawazo, pressure, ninaamuru pressure inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ninaamuru pressure iwe nomo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa rehema na neema. Sante kwa maana jambo linalokuja kama mabomu kwa mtoto wako huyu linanyamazishwa sasa kwa nguvu zako Roho Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako wewe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante. Ninaomba kwa ajili ya uponyaji. Kuna mtu anapitia hali ya msongo wa mawazo, lakini yupo mtu ambaye anaumwa wakati huu. Ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea nguvu ya kupona, pokea uzima, pokea neema ya kupona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na wewe ambaye unapitia hali ngumu ya uchumi, Hali ngumu ya uchumi, ninatangaza hiyo hali ngumu ya uchumi kukuachia. Kinachoshindana na wewe katika uchumi, ninaamuru kikuachie kwa jina la Yesu. Watashindana katika uchumi kuleta uharibifu, lakini nguvu za giza hazitafanikiwa, ajenti wake hawatafanikiwa, mazingira yake yaliyotengenezwa na nguvu za giza hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi kwa maombi haya nataka mtu mmoja ushuhudie ni jambo gani lilokuwa linakuja mbele yako na lilipokutana na neno hili uponyaji umeingia. Nataka ueleze kwa ushuhuda, ukimwaibisha shetani na ukimpa Mungu utukufu. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kuikamilisha ibada hii ya wakati ulioamriwa. Utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0744 98 25 17, na hizo ndio namba za mawasiliano. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.